Rushwa haitavumiliwa. Kanuni yetu ya uchaguzi wa CCM fungu la 28 inazungumzia malalamiko ya uchaguzi, na malalamiko ya uchaguzi yanaweza kuwa kabla ya uchaguzi, wakati wa vikao vya uchaguzi au baada ya uchaguzi kufanyika. Fungu la 28. Tunasisitiza wale ambao wataona haki haijatendeka wafanye hivyo mara moja wakati uchaguzi unaendelea au baada ya uchaguzi umefanyika, si zaidi ya wiki mbili, katika ngazi ambayo wameomba dhamana. Na kama malalamiko yapo katika ngazi wanayoomba dhamana, basi katika ngazi inayofuata juu. Na kwa sababu ya CCM mpya, Tanzania mpya, uongozi wa chama unasisitiza pale ambapo kutakuwa kuna kuchelewesha kutoa haki, basi wana CCM hawa ambao wanaamini haki imevunjwa waendelee kupaza sauti zao mpaka haki itakapotekelezwa. Na uongozi wa Chama cha Mapinduzi unasisitiza haki lazima itendeke, na hii inawekewa chagizo katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi awamu yetu ya 5. Fungu la 35 la kanuni ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, fungu dogo la kwanza linasisitiza miiko ya kuzingatiwa wakati wa shughuli za uteuzi wa uchaguzi na uchaguzi mwenyewe. Ni mwiko kutoa au kupokea rushwa, kufanya kampeni kabla ya wakati, kufanya kampeni kabla ya wakati au kuwa na vitendo ambavyo vinatweza misingi ambayo Chama cha Mapinduzi imeiweka katika katiba na kanuni ya uchaguzi na uongozi na maadili. Wale ambao watathibitika kufanya hivyo, fungu hili la 35 fungu dogo la kwanza, mtu huyo hata kama ameshinda uchaguzi kwa rushwa atanyang'anywa ushindi wake aliyoupata, atazuiwa asigombee tena uchaguzi mwingine wowote kama ambavyo vikao vya chama vitaona inafaa. Kwa hili kikao na uongozi wa chama, mwenyekiti amesisitiza sana wale wanaomba dhamana kutenda na kuenenda kwa mujibu wa katiba na kanuni. Watakaofanya vurumai kwenye uchaguzi, chama hakitawavumilia.